Hadi sasa Simba imefundishwa na makocha wawili ndani ya msimu mmoja. Ilianza msimu na Zoran Maki na sasa timu ipo chini ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Hadi sasa Simba imecheza jumla ya mechi 22 za kirafiki zikiwa ni 10, 12 zikiwa ni za kimashindano. Katika mechi hizo 22 Simba imeshinda mechi 14, imepoteza mechi 5 na kutoka sare mechi 3. Leo nataka nikuonyeshe Simba ya Zoran Maki ilikuwaje na Simba ya sasa chini ya Mgunda ipoje. Nitakuonyesha nini kimebadilika. Kupitia uchambuzi huu utajua Juma Mgunda kaongeza kitu au kapunguza kitu. Kwa mwenendo wake utajua je, anakuwa au anaiua Simba. Lakini pia hizi ndizo hesabu zinazopigwa na Simba pindi inapotaka kupima ufaulu au kufeli kwa kocha Mgunda. Kumbuka hii ni SoccerData na hapa ni ufundi na takwimu ndizo zinazotawala. Hivyo tarajia kuona matumizi makubwa ya namba na mbinu dimbani. Leo nitakupa vitu vikuu vitano ambavyo kwa jicho la kiufundi vimebadilika kwa kushuka na kupanda ukilinganisha Simba ya Zoran Maki na Simba hii ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kule Instagram na Facebook kumenoga. Kila siku SoccerData inashusha chambuzi zaidi ya moja. Ungana nasi leo kwa kutufollow kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Zoran Maki hadi anaondoka Simba tayari alikwisha isimamia klabu katika mechi 11, kati ya hizo za kimashindano ni 3 na za kirafiki ni 8. Katika mechi hizo 11 ameshinda mechi 6, akafungwa mechi 4 na kupata sare mechi 1. Simba ya Zoran ilifunga jumla ya goli 21 na kufungwa goli 9 ikiwa ni tofauti ya magoli 12. Simba baada ya Zoran chini ya Mgunda na Matola imecheza jumla ya mechi 11, kati ya hizo za kimashindano ni 8 na za kirafiki ni 2. Katika mechi hizo 11 ushindi umepatikana mara 8, sare mara 2 na kupoteza mara 1. Katika mechi zote Simba ya Mgunda imefunga jumla ya magoli 19 na kufungwa matano ikiwa ni tofauti ya magoli 14. Kwa haraka haraka tu utaona kuwa Simba inaimarika kila kukicha. Simba ya Zoran ilikuwa inajitafuta tena ukiwa ni mwanzo wa msimu, ndiyo maana hata mechi za kirafiki ni nyingi kuliko mechi za kimashindano. Huku Simba ya Mgunda mechi za kimashindano ni nyingi kuliko mechi za kirafiki. Yote ya yote, kwanza unachotakiwa kushika ni kwamba kati ya mechi 7 za Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Zoran amesimamia mechi 2 pekee za awali dhidi ya Geita Gold, Simba ikishinda goli 3, kisha dhidi ya Kagera Sugar Simba ikishinda goli 2. Baada ya hapo mechi dhidi ya KMC ilikuwa chini ya Matola, huku zingine zilizofuatia zikiwemo za kimataifa Simba ilikuwa chini ya Pep Guardiola mnene. SoccerData imeona mabadiliko katika maeneo matano muhimu ya kiufundi. Ni yapi hayo? Twende sawa. 1. Matumizi ya kiungo mmoja wa ulinzi. Zoran Maki ni miongoni mwa makocha walioamini soka la kasi pindi timu ilipofika katika ukanda wa kati kuelekea ukanda wa mwisho. Zoran hakuwa mpenzi wa kufanya smooth build up kutokea kwa golikipa, na ndiyo maana hakutaka sana kuwa na upana wa wapokea mipira kutoka kwa safu ya ulinzi katika eneo la kiungo wa dimba la chini. Kiungo wa ulinzi wa Zoran Maki kazi yake haikuwa build up, kazi yake ilikuwa ni kuisaidia timu pindi inaposhambuliwa, na ndiyo maana chaguo lake kubwa lilikuwa ni Sadio Kanouté kuliko hata Mkude au Victor Akpan. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu Mkude na Akpan ni wazuri wakiwa na mpira, lakini sio bila mpira. Katika mechi ya kwanza dhidi ya Geita Gold, Zoran alianza na double holding midfielder Jonas Mkude akicheza pacha na Sadio Kanouté. Dakika ya 43 kabla ya kipindi cha kwanza kuisha, Zoran akamtoa Mkude akamwingiza Augustine Okrah ambaye alienda kucheza pacha na Clatous Chota Chama. Mechi iliyofuata dhidi ya Kagera Sugar, Zoran hakuanza kabisa na Mkude, akaanza na Kanouté peke yake. Huu ukawa ndio mwendelezo kiasi hata katika mechi za kirafiki dhidi ya Al Hilal kule Sudan, Zoran alianza na Peter Banda peke yake kama holding midfielder. Guardiola mnene alipoingia tu akasema no, Mechi yake ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullets ugenini akaanza na Sadio Kanouté katika pacha na Mzamiru Yassin. Mechi iliyofuata dhidi ya Tanzania Prisons, double pivot iliendelea ya Mkude na Mzamiru Yassin. Katika mechi ya marudio dhidi ya Nyasa Big Bullets nyumbani, Kanouté na Mzamiru wakaanza. Dhidi ya Dodoma Jiji, Mkude na Mzamiru wakaaminiwa. Dhidi ya Diagosto ugenini, Kanouté na Mzamiru, huku katika mechi ya marudio Kanouté tena na Mzamiru wakaanza. Dhidi ya Yanga usisahau ni Mzamiru na Jonas Mkude. Kiufupi, Simba ya Mgunda ni Simba ya double pivot. Double pivot yake huwa na holding midfielder mmoja kisha box to box mmoja, lakini muda mwingi wawili hao hucheza katika mstari sawa. Kupitia hawa Simba huwa na uwezo wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma, lakini pia kusaidia mashambulizi, hasa kutumia faida ya mikimbio ya Mzamiru Yassin Selembe. 2. Utawala dhidi ya timu ndogo. Katika mechi dhidi ya Geita Gold, Simba ilipiga mashuti 6 pekee, matatu yakilenga lango na matatu yakiwa nje ya lango. Simba ilipiga pasi 402, ilimiliki mpira kwa asilimia 65 na kuotea mara 4. Dhidi ya Kagera Sugar ilipiga jumla ya mashuti 16, 11 yakilenga lango na matano yakiwa nje ya lango. Simba ilipiga pasi 445 na kuotea mara moja pekee na kumiliki mpira kwa asilimia 67. Hizi ndio mechi mbili za ligi chini ya Zoran Maki. Ukichukua mechi hizi mbili kwa hadhi, unaweza kuzilinganisha na mechi moja ya Juma Mgunda hasa dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Simba ilipiga jumla ya mashuti 12, 4 yalilenga lango, 8 yakiwa nje ya lango. Simba ikapiga pasi 475, iliyotea mara tatu na kumiliki mpira kwa asilimia 72. Katika mechi nne za Mgunda za ligi utabaini kuwa kumekuwa na utawala mkubwa wa mechi kuliko dhidi ya timu kubwa. Kwa mfano, dhidi ya Prisons Simba ilimiliki mpira kwa asilimia 71, huku dhidi ya Dodoma Jiji ilimiliki mpira kwa asilimia 73. Usisahau dhidi ya Yanga ilimiliki mpira kwa asilimia 53. Simba dhidi ya timu kama Yanga imeshindwa kumiliki mpira kama ilivyo dhidi ya Dodoma Jiji na Tanzania Prisons. Lakini pia hata ukitazama takwimu zingine kama kona, cross, mashuti, kuingilia mchezo, tackles na vita dhidi ya mipira ya hewani na ardhini, utabaini kuwa Simba ya Zoran ilikuwa ikipoteza utawala kitakwimu hata dhidi ya timu ndogo, tofauti kabisa na Simba ya Mgunda ambayo katika timu ndogo huwa haipotezi utawala wa mechi kitakwimu. Hii maana yake Simba ya Mgunda imeimarika sana katika hili na mara zote huleta uhakika wa ushindi pindi wanapokutana na timu ndogo. Kumbuka SoccerData tunaamini kuwa utawala wa mchezo hutengeneza nafasi nyingi za wazi na za kutengeneza magoli. Hivyo timu yenye utawala mkubwa wa mchezo mara nyingi huwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi. 3. Mashambulizi pembeni mwa uwanja. Takwimu za mashambulizi pembeni mwa uwanja zimekuwa zikizidi kusinyaa kutoka kwa Zoran Maki hadi kwa Juma Mgunda. Simba dhidi ya Geita Gold ilipiga cross 12, dhidi ya Kagera ilipiga cross 7. Hiyo ilikuwa ni Simba ya Zoran Maki. Simba dhidi ya KMC ilipiga cross 8, dhidi ya Tanzania Prisons ilipiga cross 11, dhidi ya Dodoma ilipiga cross 1 na dhidi ya Yanga ilipiga cross 5 pekee. Chini ya Zoran, Simba ilianza na Peter Banda kushoto ambaye ndiye aliyetumika kupiga cross nyingi, lakini pia kwa kuwatumia Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na Isla, bado Simba ilikuwa ya moto kwenye cross. Hii ni tofauti kabisa na Simba ya Mgunda. Mashambulizi ya pembeni ya Mgunda hayategemei cross kutoka kwa mawinga kama njia kuu kama ilivyokuwa kwa Zoran Maki. Winga wa Mgunda ni Okla ambaye hapigi cross bali huingia mwenyewe kwa kasi. Simba ya Mgunda cross zake chache hutoka kwa mabeki wa pembeni na ndiyo maana dhidi ya Tanzania Prisons ilipiga cross 11 huku nyingi zikitoka kwa Shomari Kapombe upande wa kulia. Mgunda wa Simba haanzi tena na Peter Banda ambaye ni winga makrosi. Kwa mantiki hiyo, cross sio chanzo kikuu cha mashambulizi ya Simba ukilinganisha na kipindi cha Zoran Maki. 4. Imani kwa Chama na Phil. Katika kipindi cha Zoran Maki mambo yalikuwa magumu sana kwa Clatous Chama na Moses Phil licha ya kupewa nafasi za mara kwa mara katika kikosi Cha kwanza. Chama ndiye aliyekuwa mgongo wa kikosi cha Zoran Msimbazi, lakini ni majibu tosha kuwa Zoran hakuwa anamwamini Chama na ndiyo maana hakutaka kumwacha huru katika eneo la kati. Kikosi cha Zoran kilikuwa na wachezaji wanne hapa katika mfumo wa 4-1-4-1, huku Augustine Okrah akiwa kushoto mwa Chama kabla ya Pape Sakho kulia na Peter Banda kushoto. Hii maana yake Zoran aliona ni bora kuanza na double central midfielder kuliko kuanza na double pivot. Kilichomfanya Zoran kuanza na wawili hapa ni kuongeza kasi kwa eneo la kati kwa kumtumia Okrah kwa kuungana na Chama. Hili ni jibu tosha kuwa Zoran hakumwamini Chama kuwa angeweza kuiendesha timu na ikawa na kasi katika ukanda wa mwisho. Hilo moja. Lakini pili, Zoran alitaka Chama acheze zaidi katikati, asiwe huru kwenda pembeni, hasa eneo la kushoto. Na ndiyo maana kushoto kwake akamweka Okrah, kwa maana haiwezekani kwa Chama kumvuka Okrah. Zoran alipomwingiza Okwa Nelson ndipo Chama alipata uhuru kwenda kushoto, huku akiwaacha Okwa na Okrah katikati. Phil naye hakuwa na tofauti kubwa na Chama, kwani ilikuwa ni rahisi sana kuona anatolewa katika dakika za 60. Kwa mfano, katika mechi ya kwanza dhidi ya Geita Gold, Phil alitolewa dakika ya 67. Mechi ya pili alitolewa katika dakika ya 73 na nafasi yake kuchukuliwa na Dejan Hrgovic. Hii ni tofauti kabisa na Simba ya Mgunda. Mgunda anamwamini Chama kwa 100%, sio tu anampa muda wote wa kucheza mechi, lakini anamwachia dimba awe na uhuru wa kwenda popote katika muda wowote. Okrah wa Zoran aliyecheza kama kiungo wakati kushoto, Okrah wa Mgunda ni winga kushoto. Moses Phil wa Mgunda anacheza dakika zote 90 tena akitegemewa kama mshambuliaji na mtikisa nyavu. Hadi naandika uchambuzi huu, Phil na Chama ni miongoni mwa wachezaji mihimili ya Simba. 5. Mbinu ngumu kwenda nyepesi. Ukiniuliza ni kauli mbiu gani Juma Mgunda anatakiwa kutumia kwa sasa, sio boli itembee, bali keep it simple. Narudia tena, Simba ya Mgunda ni keep it simple. Mgunda ni miongoni mwa makocha wasio na mambo mengi uwanjani. Hata ukiangalia timu yake utabaini kuwa haina mbinu nyingi. Mbinu zake ni chache, lakini pia ni nyepesi zaidi. Waliomuita Pep Guardiola nadhani hawakumaanisha Guardiola wa Man City. Huenda kuna Guardiola mwingine yupo Morogoro. Mgunda anachokihakikisha kwa sasa ni wachezaji wake kushika mbinu zake chache na nyepesi kikamilifu ili waweze kutoa kile anachokitaka kwa asilimia kubwa. Tofauti kabisa na Zoran Maki ambaye timu ilikuwa na mikakati kibao kuanzia kwa Manula hadi kwa Phil. Simba ya Zoran ilikuwa ni Simba pasua kichwa, hasa wakati wa vipindi vya mpito kutoka timu kuwa na mpira hadi bila mpira, lakini pia timu bila mpira kwenda timu kuwa na mpira. Katika vipindi hivyo kulikuwa na mtifuano wa kiufundi, ndiyo maana hadi Zoran anaondoka hakukuwa na mchezaji aliyekuwa na uhakika wa namba katika kikosi cha kwanza. Hii ni tofauti sana na Mgunda ambaye aina ya wachezaji wake mara nyingi ni wale wale, hakuna mabadiliko makubwa kwa sababu mbinu zake ni chache na nyepesi. Hivyo mchezaji atakayeweza kutekeleza mbinu hizo kwa utimamu mkubwa basi hula shavu kama ambavyo Chama, Phil na wengine wanakula shavu la kuwa katika kikosi cha kwanza kwa kila mechi. Kiufupi, Simba imetoka kwenye mbinu ngumu ngumu na nyingi kwenda kwenye mbinu chache na nyepesi. Juma Mgunda ni keep it simple. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie hapo chini, Simba ya Mgunda unaionaje? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.